Kumbukanga tu short.
Okay, so hii Noli ni Noli ama Nori?
Norry, Norry, Nori.
Okay, so uje bana, mtu anaweza unganisha bana, kwa sababu unaweza unganisha unasema no ringtone, no ringtone.
Sababu inategemea pia na pronunciation. Watu wanapenda kunipiga utani huku mtaa wakiniambia ati no ringtone, hakuna ringtone kwa simu, but in real sense you are supposed to pronounce it like no ringtone, si no ringtone. But mi kubali tu because ni mabeshi tena mi sikuwagi na hasira na msee.
Kabisa kabisa. Ya, natumai uko poa, uko fiti mahali uliko pale, na tunapiga show siku ya leo bana na msanii fulani hivi mkali sana anaitwa Norry Tori. Hiyo jina noma bana, mwenyewe ata pronounce tu mwenyewe atuambia anaitwa nani yani kwa majina kamili mwenyewe majina yake ni nani pale bana. Lakini hiyo jina mimi mwenyewe kuita baba imekuwa noma. Anaitwa Norry Tori, amegonga ngoma kadhaa kuwemo collab, lakini kuna ngoma moja fulani hivi kali sana inaitwa Baba Wewe Ndio Baba. Umenitoa chini ukanieka juu, umenitoa chini ukanieka juu, wewe ndio baba. Ah, kama ushaisikia ngoma kama hiyo, ngoma kali sana, ngoma tamu sana. Na tunapiga nao msanii siku ya leo bana. Siku ya leo tunapiga naye show hapa ndani ya MITTY TV, you are number one online TV. Na mimi mwenyewe nikiwa najulikana kama Miti Simon, ukipenda sana niite Sharibi Miti pale kwenye Facebook, lakini kwenye YouTube nipate kama Miti Simon. Kwenye IG at Simon Miti, kwenye Facebook ni najulikana kama Miti Simon. Of course tunapiga show na Norry Tori, acha tumpate kwenye line tusikie anasemaje. Anyway, meantime kama hujafika pale kwenye, kama uko na simu na uko interested in forex trading bro ama sister bana, ama uko pale nyumbani, uko aje, uko mahali popote pale, ma information inakupata na uko interested in forex trading bro or sister bana, forex trading, people are making money, people are making money in forex trading. Fika pale kwenye YouTube channel yangu pale, fika pale na kuna link iko pale pinned by Miti Simon. Click your link ama tap your link, you register for free education bana. Yeah, education bure pale. Then pia kuna nini pale hivyo? Wow, kuna signal of course kuna signal za market is trading au vipi? Yeah, kuregister ni free bro, una just your name, ID number, phone number and then upload ID yako kufungua live account au vipi? Yeah, and of course tunafika kwa ni time ya show bana, kupiga story na Norry Tori. Wewe ndio baba, amegonga ngoma fulani hivi akisema wewe ndio baba. So wacha tusikie anasema aje siku ya leo bana, ametupangia magani bana, kwa na mapi ama vipi? Yeah, meantime bado tukizidi ku chukue simu pale. Yeah, tukizidi tungoja pale achukue simu, unasemaje? I interested in forex trading, legit business, zero commission. Ah, what less bana. Join forex trading kutumia link kwa pale chini kwa. Yeah man, mambo vipi? Mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Yeah, natumai unanipata loud and clear mahali uko pale.
Haya, nakupata fiti kabisa.
Yeah, basi ukipenda sana niite Sharibi Miti ama Miti Simon pale. Mimi ni Miti Simon. Upo unanitambua vipi?
Haya, nakujua mzee sana tena. Sana.
Okay, asanti sana. So Norry Tori bana, karibu sana kwa show yangu. Hii ni artist interview. So uko kwa interview siku ya leo bana na mimi Miti Simon, au vipi?
Ah, nimeshukuru sana bro, hata nimeshukuru tena sana.
Umeshukuru sana.
Kabisa.
So mimi nakukaribisha bana, tuanze show siku ya leo. So tunaanza show bana, hebu ambia mafans bana, Norry Tori ni nani? Na hiyo Norry Tori bana, pronounce vizuri, mimi nashindwa ku pronounce. Sijui kama nimesema nimepronounce vizuri ama vipi? Eh?
Ah, umepronounce vibaya kwanza but ni sawa tu.
Yeah, basi sasa
Naitwa Norry Dolly.
Ehe.
Norry Dolly, Norry Dolly.
Noli alafu Dolly.
But jina zangu kamili ni Norrington. But Norrington ni short form ya Nori, ni short form ya Norrington. So watu wakapenda kuniita tu Nori. Then Dolly is a nickname from my grandmother. Alinipatia hiyo jina nikiwa mtoto. Nilikuwa napenda kusumbua sana kama Dolly. So akasema, "Ah, wewe Dolly unapenda kusumbua sana." So nikasema, "Ah, I need to call my name Dolly because kukumbukanga tu short."
Okay, so hii Noli ni Noli ama Nori?
Norry, Norry, Nori.
Okay, so uje bana, mtu anaweza unganisha bana, kwa sababu unaweza unganisha unasema no ringtone, no ringtone.
Sababu inategemea pia na pronunciation. Watu wanapenda kunipiga utani huku mtaa wakiniambia ati no ringtone, hakuna ringtone kwa simu, but in real sense you are supposed to pronounce it like no ringtone, si no ringtone. But mi kubali tu because ni mabesi tena. Mi sikuwagi na hasira na msee.
Kabisa kabisa. Umejua tena ukiwa kwa industry ya muziki bana. Yeah, ukiwa kwa industry ya muziki nafaa ukubali kila kitu pale venye itakuja.
Ukubali kila kitu.
Yeah. So hebu bana Norry Dolly, umetokea, umesema kwanza majina kamili nani pale?
Norrington Odari.
Okay. Yeah.
Yeah, Norrington Odari. Those are my real name.
Yeah, so umeni bana, umetokea maeneo gani haya ya maeneo gani?
My marital home, my marital home natoka Vihiga, Vihiga Western Province. Yeah, kuna ka sub county kadogo, ka constituency yani, I'm sorry, ka constituency kadogo kanaitwa Sabatia constituency.
Sabatia.
Sabatia constituency. Alafu ndani ukiingia sana kuna ka village pia kanaitwa Mudete, sijui kama ushaisikia hiyo jina mahali.
Najua Sabatia ya hiyo inatibu macho.
Huko ile Sabatia High Hospital. Sasa natoka Sabatia County constituency.
Okay, sasa so hivi naongea na simu nayo ukiwa maeneo gani ama uko wapi sasa hivi?
So far so good, niko Shago bado niko Western but niko Sabatia, niko located sasa Vihiga constituency.
Okay, Vihiga. Yeah, mimi natambua Vihiga.
But iko ndani ya Vihiga County yani.
Okay, so sasa turudi kwa industry ya muziki. Unaiona aje saa hizi bana?
Hai, siwezi sema kwa sababu industry ni kama business tu. Unajua chenye invest ndo chenye unapata. But nowadays industry ya muziki for me kama sasa hivi unajua imekuwa so wide na inataka ujitume sana because usipojituma kuna competition iko very stiff.
Competition iko kila mahali na ni kali mbaya sana.
Competition iko very stiff, alafu unajua unaweza kuwa na pesa ndio, but hauna content, so hakuna venye mtu atakusikiza.
Oh yeah, kabisa pale hapo umeongea point yani. Na so
So pia lazima pia ukuwe na content.
Yeah. Na so tangu uanze muziki, uimbaji wa muziki umechukua miaka ngapi ama how long umekuwa kwa industry ama ulianza lini yani?
Music kitu nilizaliwa nayo, but sikuwa na practice nikiwa mtoto. But what I used to do, nilikuwa nafanya mambo na dance. I used to dance sana, more than dance. Nilikuwa napenda sana. But after dance na mimi nikaona ai, some artists wana dance at the same time wanaimba. So pia mimi naweza fanya kitu kaa hiyo. Yeah, so nikaanza approximately nilianza kuimba nikiwa hata at the age of 11.
11 years pale.
Yeah, 11 years nikiimba tu vitu zangu. Hata I remember there's a time my uncle used to come kwa nyumba, akakuja akisema, "Hey Norry, today I want you to sing this song for me because you are so exposed bana."
Yeah, uje hiyo ngoma yako inaitwa Baba, wewe ndio Baba.
Niko na ngoma inaitwa Baba. Though ngoma zangu mingi, almost not even mingi, ngoma zangu na collab. Kuna Baba na kuna hiyo ingine inaitwa Ipo Siku.
Ipo Siku.
Yeah, kuna Baba na kuna Ipo Siku.
Yeah, so Ipo Siku hizo ni single, si ndio?
Ah, Ipo Siku tulifanya na Nebato Manovin kama unamjua.
Yeah, na Bato Manovin nakumbuka akilaunch ngoma yake na pia ulikuwa pale.
Yeah. So hiyo tulifanya na yeye Ipo Siku. Ilikuwa 2021, if I'm not 2022 hapo 2021.
Yeah, ma akilaunch no, Nebeto Manovin akilaunch ngoma yake ilikuwa 2020, 2022, of which imekuwa last year, si ndio? Yeah.
Nilikuwa kwa hiyo long time, I remember.
Yeah, niliona ukichapa hii ngoma hapo ndio nilijulia ngoma Baba.
Oh yeah. I remember, nakumbuka.
Yeah, umekumbuka sasa, hapo ndio nilijulia ngoma We Ndio Baba, na ikani nice sana tangu hiyo siku ikakuwa kama ringtone yangu hiyo ngoma. We Ndio Baba.
Ah, thank you so much. Thank you, thank you for the support, manze.
Yeah, naipenda sana. Yaani pia msikiza mafans pia mnaweza fika pale kwenye YouTube channel yako inaitwa Norry Dolly bado, sio?
Ni hivyo tu, Norry Dolly, Norry, then kuna ka space katikati, unajua space. Alafu kuna Dolly. Ni Norry, Norry space Dolly.
So
Norry Dolly.
So wakifika pale kwa YouTube watafute, watapata hiyo jina We Ndio Baba. Hiyo ngoma We Ndio Baba, si ndio?
Hiyo baba iko hapo hivyo tena, ilikuwa ya kwanza kuwekwa. Hiyo ndio iko ya kwanza, yani ilikuwa ya kwanza kuwekwa huko.
Hiyo ngoma iko poa sana, mi naipenda. That's why nimeamua nikupigie simu bana. Kulikuwaje hadi ukaimba hii ngoma Baba?
Okay, hii ngoma hata niliimba nikiwa high school. Then nilikuwa na prefect yangu. Unajua nikiwa high school nilikuwa karao, nilikuwa prefect entertainment.
Yeah, karau.
So best yangu alikuwa head boy na pia alikuwa na talent kama mimi music. So tukakaa mahali moja tukasema, "Hey bro, si you try something sasa kama music hivi?" Akasema, "It's good." So nilikuwa naandika tu ma lyrics hapo hivyo. Ah, sasa unajua kitu tulifanya tukakuja na hii ngoma, tulisikia beat fulani, hii beat tukasema hebu tujaribu. Sasa best yangu akaniambia, hebu sasa shika, andika chorus na hii beat tuone itakuwaje. Nikafikiria, nikafikiria, nikasema naweza imba hii wimbo kama maombi. Ati, oh, wewe ndo baba, jina lako litukuzwe. Yaani nilikuwa na sasa before niandike naisema nikaa naiomba.
Ni kama unaomba.
Oh baba, jina lako litukuzwe, mfalme uinuliwe. Ikakuwa ngoma na hivyo ndio ikakuwa.
Yeah, si mimi nakumbuka umesema kwamba umenitoa chini ukaniweka juu, umenitoa chini ukaniweka juu.
Eh, nilikuwa chini ukaniweka juu. Yeah, yaani tuliamua kuimba vitu reality tu, yaani si vitu zenye zinatuhappenia kwa life.
We ndio baba. Ebu bana, kama unakumbuka chorus moja tu pale ya
Nakumbuka kama nakumbuka hiyo ngoma yote baba.
Unakumbuka?
Ah, nakumbuka bana.
Ebu Hebu tuchapie tu chorus moja tu yani.
Oh, sawa.
Yeah.
Wewe ndo baba, jina lako litukuzwe, mfalme uinuliwe. Sema wewe ndo baba. Ayaya,
Ayaya.
Umenitoa chini ukaniweka juu, umenitoa chini ukaniweka juu, umenitoa chini ukaniweka juu.
Umenitoa chini ukaniweka juu. Ayaya. Yeah.
Alafu na rap hapo hivyo. You always my mind, wengine hawafai, kiwa na wewe, mimi najidai, mimi nafurahi, wengine sitowai.
Mimi najidai.
Baba.
Baba.
Ni sauti imepotea zimetoka
Yeah. Anyway,
nimepiga makelele nikishabikia timu yangu, timu kubwa Arsenal, that's why nimeshikwa na cramp kidogo.
Lakini imeeleweka bana, imeeleweka bana. Yeah, so umetupangia nini sasa, maybe huu mwaka ama huu mwezi umetupangia nini bana?
Okay, by the way this time unajua mimi napenda kufanya vitu zenye na face kwa life, yeah? So saa hizi nimeandika ngoma about my daughter wife.
Yeah, na baadaye naona unapenda mtoto wako sana. Your first priority. Your first priority.
That is the first priority in my life. Napenda sana mtoto wangu. So nimeandika ngoma kumhusu na kushukuru God kwa sababu unajua semanga mtuni ya ndio.
Yeah.
Na pia unajua sasa hivi kuwa ni family, familia yenye iko constant ni ngumu. Unaelewa tu hii generation ya sasa hivi unapata simu sasa hivi mmeachana nini, lakini mimi yangu imekuwa imeflow shida na raha tumekuwa pamoja, so yani tupate kushukuru Mungu.
Kabisa kabisa. Shukuru Mungu kabisa. Yeah.
So kuna ngoma mingi, kuna ngoma mbili ikifika mwezi wa nne zitakuwa zimetoka. Kuna mtoiye pia my daughter anaitwa Diana, alafu kuna ingine sasa ya mama.
Oh, so ingine pia umechora, sio?
Ya mama, sasa mama mzazi, mama mzazi.
Yeah.
Hiyo itaitwa, title yake inaitwa Mama.
So hiyo pia unaitoa mwezi wa 8?
Nazitoa zote mbili at once, Mama alafu ingine inaitwa Toto Gianna.
Mtoto. Okay.
Yeah.
Okay, so tutarajie kitu mpya pale, sio?
Hiyo nikitoa kwanza, wewe ndo unatumiwa kwanza.
Oh,
Natumiwa kwanza nikwambie, mtu, sikiza ngoma uniambie iko aje. Kama ni mbaya narudi studio.
Unarudi studio mara hiyo hiyo.
Kama umeweka clip manzee, narudi kufanya ma correction.
Okay, sawa. So unafanya kazi na producer mgani kwa sababu saizi umesema uko Vihiga pale ama uko Kakamega? Uko Vihiga.
So unaona hiyo ngoma yangu ya baba ya kwanza ilifanyiwa na producer anaitwa Leta One kutoka Kakamega.
Yeah, Letawana mtambua amefanyia kazi Funnel B pale hivyo. Amefanyia kazi kuna wasanii na watambua.
Huyu jamaa, yeah. So that is the guy doing my music because na flow zake yani.
Yeah, so hii mama na mtoto unamwendea pia bado, sio?
Yeah, narudi bado huko hivyo because that guy namwaminia tu sana.
Okay, sawa. So bana,
Unajua lazima kila mtu akuwe na producer wake, yani mwenye anampenda tu, mwenye anamsikiza, akifanya makosa anamrekebisha. So that for now that is the guy I prefer.
So big up sana. So bana, saizi nataka mabeshta wako, mafriends wako bana, hebu waambie ma pick up akiwa nani, akiwemo ule producer mwenye unamenzi sana, yule anafanya kazi poa sana na wasanii kadhaa ambao unawatambua. Yeah, so ni time yako bana ya kuambia mafans kitu pia na ma pick up.
Okay, kwanza ku big up, mi naanza na my family kwanza. Naanza ku big up sana my mom. Anaitwa Dorothy Hazi. And I big up my dad anaitwa Alfred Odari. Then I big up my two siblings, my very important one, anaitwa Shannon Mzumba na Milo Lubisia. Yeah. Then na big up my wife and my daughter Gianna. Because she is also a dancer. Gianna, then my wife anaitwa Sheila Adura. Those are the first priorities in my life.
So your wife is also a dancer?
No, my daughter is a dancer. My wife is always a video vixen.
Oh.
Hata ukiangalia kwa hiyo ngoma ya Ipo Siku, yeye ndo video vixen wangu.
Yeah, iko pale.
Yeah.
So ni vizuri kushirikiana pia.
Pardon?
Yeah, ni vizuri kushirikiana yani.
Eh. Then sitaki kupiga kwa watu wengi sana because ni wengi, nitakumalizia muda. But siwezi sahau Nebato Manovin. That guy is a very big, big brother of mine.
Yeah, I know him, mali yako na Beto Manovine. Hapo umesikia.
Na big up sana Manovin. Alafu kuna jamaa fulani hivi mori wangu anaitwa Nija Boy 254. Yeah. Then kuna mwingine anaitwa nani? Sani G Boy, Sani G Boy, alafu Sani B, alafu J Drell. Au those are my two guys. Yani those are my biggest guys ever.
Sa
Sana G, huyo J Drell, J
Bluetooth mode. Yeah. Hello?
Nasema na big up sana huyo jamaa anaitwa J Drell mwenye verse yake kwa hiyo ngoma ya baba inasema umenitoa chini ukaniweka tu.
Hiyo verse naitambua, umenitoa chini ukanieka juu, we ndio baba.
Yeah, sasa hiyo ni verse ya huyo jamaa best yangu anaitwa J Drell. Yeah. So hao ndo naweza big up saa hizi kwa sababu pia sitaki kumaliza time. So kweli mtu wa mashughuli manze.
Yeah, kabisa. So bana, tunaweza kupata aje pale kwenye
Alafu before nisahau, pole pole kabla nisahau.
Yeah.
Nakumbuka
Hello, unapotea bana.
Nasema sana pia wewe.
Ah, mimi nimeshukuru sana, asanti sana. Yeah.
Ah, saa haina shida bro, haina shida, ni kimoja tu.
Asanti sana. So tunaweza kupata aje pale maybe kwa social media?
Okay, social media zangu zote TikTok, Facebook, YouTube, Instagram ni Norry Dolly. Hazina changes.
Norry Dolly, Norry Dolly. So
Norry Dolly, Norry Dolly. Hizo ndo platform zangu. Yani I only use one name. Norry Dolly.
Okay, so last
Ukienda YouTube ni Norry Dolly, Facebook Norry Dolly, yeah, it's IG Norry Dolly, TikTok Norry Dolly, hivyo tu.
Norry Dolly kila mahali, si ndio?
Kila mahali ni Norry Dolly.
Okay, so lastly bana, tunaweza kupata, can we reach you for bana kwa collab ama uko ready kwa collab? If someone maybe anataka collab, yeah.
Ati ukiuliza kama naweza fanya collab?
Yeah, hiyo ni swali nakuuliza, are you able kufanya maybe collab na mtu?
Kwanza bro, me I like more of collabos than even single ones. Napenda sana makolabo kuliko ma single ones.
Okay, so you are ready for collab.
Sipendi kujiweka kibinafsi yani. Music is not all about one person. Music is about the society. So, I can be having an idea na nikose idea nyingine. You won't reach a lot of people. So, in gospel industry, if you are one, then you can't reach many.
Okay, so I got you, man. So thank you so much for your time.
You need to mix ideas with your colleagues. Don't be mean, man. Me swangi mean. In fact, I prefer collabos than even singles.
Then singles, ndio?
Yeah, the only single song I can do ni maybe ya familia because you cannot involve someone else in family.
Yeah, sure.
Yeah. But when you talk about God, you're not supposed to be mean. God is not even mean to us. So, collabo mimi nazipenda sana na nazikubali kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, so thanks so much for your time bana. God bless sana, ufungue njia zako pia na ukaweze pia kufanya collab mob au vipi?
Thank you so much, Miti. My next song hata naweza kutaza pale, usijali, nitakutaza. Miti, nitakutaza.
Yes, asanti sana, asanti sana.
Nashukuru, uwe usiku mwema manze.
Nawe pia ukuwe na usiku mwema.
Ah, fiti, asante, shukran.
Karibu. Yo guys, inakuaje, inakuaje, inakuaje pale? Ni mimi T Simon bana, tumepiga ngoma na tumepiga show na anaitwa nani? Norry Dolly, Norry Dolly bana ametoa ngoma fulani pale kali sana inaitwa Baba. Amefanya collab na msanii fulani pale, sijui nimemsahau jina ama nini pale hivyo, anaitwa nani pale? Anyway, fika pale kwenye YouTube channel yake anaitwa Norry Dolly, utapata ngoma yake pale kali sana, kali sana, ngoma ingine tamu sana. Na nawaambiaje bana, kama hujasubscribe kwa YouTube channel yangu pale kwenye YouTube, please fika pale, subscribe, subscribe na ulike na ushare au vipi? More content is coming on the way au vipi? Kama kawa, mi wako Miti Simon. Anyway, kumbuka kuna forex trading link iko pale FX Pesa Barba EGM Securities inakwambiaje? Kuna free education. Just sign up, click your link, sign up, twende mbele au vipi? Yeah man, ukitaka mentorship about forex trading, please, I'm here on 0706542900 or 0715 36 46.